Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukirudi tena katika kipindi chetu cha tatu cha kueleza almanhaju sawi, manhaji yetu, na kusherehesha misingi ya twarika yetu ya Ali Baalawi. Kwa hakika leo tutaeleza almanhaju ilmi, yani manhaj ya elimu yetu ya watu wa twarika. Manhaji ya ilmu yetu sana inayotumika ni almadhhabu alfiqhi, ni ya madhhab Imamu Shafi, yani upande wa madhehebu yetu ya kifiqhi ya sada au twarika ya Ali Baalawi sana inatumika ni madhhab ya al-Imam Shafi radhiyallahu anhu, na ndio madhhab ambayo kwamba iliyobahatika kupata intishar, kusambaa na kuenea fil Yaman, katika mji wa Yemen, na katika zama ambazo kwamba ni za mapema sana waliopatiliza wanazuoni kuieneza madhhab ya Imam Shafi, ndio Al-Hafidh Al-Muarrikh Shamsuddin As-Sakhawi akawa akieleza akisema, Al-Yaman qatrun muttasi, asema Yemen ni jimbo ambalo kwamba lilokunduka kimaanawia na kihisia, yani ni jimbo lilokunduka kwa shikli yake ilivyo, na pia limekunduka kielimu na kitarbia na kitazkia na kadhalika. Yemen imejikusanya mpaka ikaweza kushikana na sehemu ya Tihama na Najdi, na ndani ya Yemen kuna miji mingi na vitongoji vingi na shiibi nyingi na majabali mingi, na hawakuwata wanazuoni katika kutoka asri ya masahaba au zama za masahaba yatawaffarun, kumiminika katika Yemen na kuteremka hapo kueneza ilmu na da'wa. Wal a'immatu ilayhi yarhalun, na wanazuoni wengi walikisafiri kuelekea Yemen kwa ajili ya kwenda kutukua ilmu na tazkia, bali walikuwa katika zama hizo ni katika bidii ya kuzidisha ilmu, na ikadhihiri madhhab ya Imam Shafi kwa upana sana na ikatengea na ikatangaa sana, na wakarejea wanazuoni wote waliokuweko ndani ya Yaman wakawa wakifuata madhhab moja ya Imam Shafi, na hii ilikuwa ni katika almiatu thalitha, katika karne ya tatu kama alivyoeleza al-Imam Janadi, na ikazidi namna hiyo haswa katika zama za ad-Duwal al-Ayyubiyya, na baada yake ikenda namna hiyo mpaka sasa. Na al-Imam al-Muhajir ilikuwa ana dauru al-bariz, dori lake ilikuwa limedhihiri kabisa fi intishari madhhabi Shafi'i, katika kueneza madhhab ya Imam Shafi fi Hadramuti, haswa qibala sairi al-Yaman, upande wa Yemen katika zama kama hizo. Ndio mafhum ilokuja katika kitabu cha tarikh ya Aba Makhrama, asema kwa kuwa kuenea madhhab ya Imam Shafi katika Yemen ilikuwa ni katika hudud ya miaka 340 Hijiria, Miaka 340. Na baada ya hapo ikaenea madhhab ya Shafi'i katika sehemu ya Hadhramut kwa bidii na wasitwa ya al-Imam al-Muhajir Ahmad bin Isa, ambapo kwamba yeye ndo alifanya juhudi kubwa kueneza madhhab ya Imam Shafi ndani ya Hadhramuti, na hazikusimama dua rusada madori ya sada wetu wa Ali Baalawi namna hini kufanya juhudi na kueneza madhhab ya Imam Shafi, na wengineo ambao kwamba walikuwa ni mahadharim, ni watu wa Hadhramuti, japokuwa walikuwa si masada, lakini na wao pia wakafanya himma kueneza haswa mujarradi tamadhhab bi madhhabi Shafi'i, kwa kule kuieneza madhhab ya Imam Shafi. Bal lahum fi ihyaihi wa nashri, bali walifanya juhudi kubwa katika kuihuisha na kuieneza tena, wa taharirihi wa tasnifi fihi yadun tula, na kuhifadhiwa madhhab yenyewe na kuwekwa zitabu na kutungiwa, ikawa imepata mkono wa hali ya juu sana wenye nguvu. Na tangu kuanza al-Imam Abdullah bin Abdurrahman ba Ubaid mpaka akafa katika miaka 603, kisha akashika mwenyewe Al-Faqih Al-Muqaddam akaieneza madhhab kama hii na Imam Shafi, na al-Imam Muhammad bin Saadi Bashukail ambaye kwamba alikufa miaka 700 Hijiria, na ikenda mpaka kwa fuqaha Ali Bafadhil, na wao wakaieneza ilmu kama hii ya madhhab ya Shafi, wa ala Ba Makhrama na ali za family za Ba Makhrama, na al-Allama al-Mufti Abdurrahman bin Mazru, na fuqaha Alu Bakushair na Alu Sagaf, na wanazuoni wengi ikiwa miongoni mwao ni Said Baashan na Sheikh Abdullah Basaudan na Abdurrahman al-Mashhur na wengineo, kwamba ni wengi walikuwa ni ashabi al-fatawa, wanazuoni wa kutoa fatwa waliotangaa na wenye musannafati al-muharrara, wenye tungo ambapo kwamba za kutosha zenye kujihifadhi. Na haya yote yakapelekea kuanzishwa maahid, kukawekwa zuo zikuu za ilmu na za dini tofauti tofauti, wa arbitwa, na kukawekwa maribat tofauti na madaris, madrasa tofauti tofauti zikaenezwa, na wakaendelea kueneza ilmu kama hii kwa kufuata madhhab ya Imam Shafi na kusomesha na kusoma na kusomesha sehemu amu kwamba ni maamura, amu kwamba ziloamirishwa tofauti tofauti, na ikenda ilmu mpaka Sharqi Asia na Afrika na Hindi na ghairiha min albiqa, makawanda mengineo. Na kadhalika haikuwata Hadhramuti kutoa wanazuoni ambao kwamba ni abra alfuqaha, yani walikuwa wanazuoni waloshiba fiqhi fi hadha almadhhab, katika madhhab ya Imam Shafi. Bal la'allaha tuaddu alyawm alqatra alawhad, mpaka leo inahesabiwa Yemen ndiyo jimbo la kipekee ambapo kwamba halijawata tadrisul madhhab, kusomesha madhhabi ya Imam Shafi ala usulihi, kwa misingi yake na nguvu zake. Ama madhhab ya akida yetu ya Sada Ali Baalawi ilikuwa ni madhhab ambapo kwamba ni ya Kisunni yenye akida ya Al-Ash'ari ya Al-Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, ambapo kwamba huu ndio mwanachuoni wetu mkubwa tuliopokea akida yetu kutoka kwake. Wadhalika, na hilo ilikuwa ni baada ya kutulia dini katika Hadhramuti, na ilikuwa ishaanza kuenea madhhab yetu ya Ahli Sunna, na ilikuwa ishaondoka zile nguvu na zile power za wale maibadhi ambao kwamba wao walitangulia Yemen kueneza akida zao. Na Alu Baalawi walikuwa zamani sana na wakaendelea kwa nahji hini hini ya madhhab ya Ash'ari, ikawa ndio itikadi yao, na madhhab ya Shafi'i katika furu wakaipanua sana, kutoka ilikuwa ni usul mpaka wakaipanua kukaenea na furu.
Wa huwa ma alayhi umdatuhum, nayo ndio kazi ama ndio akida ambayo kwamba ilofuatiliwa, ambayo kwamba msingi mkubwa ni akida ya al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali, Imam Ghazali. Ndio al-Imam Al-Haddad akawa akisema katika kasida yake ambayo kwamba ni shahira ilotangaa, akisema wakun ash'ariyan fi itikadika innahu huwa al-manhalu swafi ani zayghi wal kufri wakad harrara al-qutbu al-imamu maladhuna aqidatahu fahiya ash-shifa'u min adh-dhurri wa a'ni bihi man laysa yun'atu ghayruhu bihujjati islamin faya laka min fakhri. Asema wakun ash'ariyan fi itikadika, kuwa ni mfuasi wa Abul Hasan al-Ash'ari katika akida yako. Innahu huwa al-manhalu swafi, kwa sababu yeye maji ya ilmu yake ni swafi, yani ni kinywaji ambapo kwamba cha ilmu unaweza kukinwa swafi kikateremka, yani kikakufaa katika twarika yako. Anizaighi wal kufri, kilopondokea katika mambo mabaya, kiloepukana na kupondokea mambo mabaya na ukafiri. Ni akida kwamba ilokuweka mbali na upotevu na ukafiri. Wakad harara al-Qutbu al-Imamu Maladhuna, na haya aliyahifadhi kutbi wetu, akida kama hii aliyohifadhi na kuiendeleza ni kutbi wetu mkubwa, mwanachuoni wetu mkubwa mtegemewa katika akida ya Abul Hasan Ashari, fahiya shifau min adh-dhurr, ambapo kwamba akida hiyo kwetu ndio dawa ya madhara yote yenye kutupata katika twarika yetu. Wa a'ni bihi, asema na nimempendelea kutbi kama huyu si mwingine, man laysa yun'atu ghairuhu, ambapo kwamba hakuna mwingine aweza kusifiwa isipokuwa ni yeye, bihujjati Islam, yani al-Imamu Ghazali radhiyallahu anhu wa ardha. Faya laka min fakhri, yani ndio fakhri yetu kubwa katika twarika yetu. Na katika upande almanahil ilmiya al-ukhra, na tukiingia upande wa elimu nyinginezo, utapata katika manhaji yetu ya sada ya Ali Baalawi walikuwa qiyamuhum ala tadrisi al-ulum al-islamia, namna walivyokuwa wakisimama na himma kuwasomesha watu ilmu zote za Kiislamu, wa muwasalatuhum dhalika, na kufika kwao kwa bidii ala marri adwari tarikhihim, kama ilivyopita ile madori ya tarehe, na hazikuwata maahidi zao na arbitwa zao, yani ribat na vio vao, mundhu sinin alghabira, tangu miaka iliyopita, ila yaumina hadha, mpaka siku ya leo, wao wanaendeleza kuieneza ilmu ya dini na ilmu ya twarika na ilmu ya akida. Na hadha tuhafidha ala sulami manhaji, namna hii ndio wakiendelea kuhifadhi zile silsila za manhaj yetu ya ilmu na kusomesha ulum mbalimbali na kuwashikanisha wanafunzi na manhajun tarbawi, yani manhaji ya tarbia ya ulezi, fi tazkia, katika kuwatengeneza wanafunzi na kuwasafisha nyoyo zao. Yatakharaju bihi matalaba, ndio kukatoka kunaendelea wanafunzi kutoka katika sehemu kama hizi mbili, maahid na katika arbitwa zao, kunaendelea kutoka wanafunzi wengi, na wakaendelea kwa muda miaka mengi sana, na ikakamilika ile milki yao ya ilmu ikawa ni kubwa na isnadi yao ikapanuka ya kielimu. Na kadhalika suqilat shakhsiyatuhum al-imaniya, pia ikawajenga watu wao kiimani sana, mpaka ikawa inajulikana hakuna watu wenye imani kubwa na imani nyingi kama Ahlul Yaman. Na ndio utaona kila mwenye kusoma sehemu kama ile huathirika kiimani kwa sababu ya bishara aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, alfiqhu yamaniyu wal imanu yamani, fiqhi ni ya Yemen na imani ni ya Yemen. Liyatasaddaru lilifada, ndio wakatokeza wanafunzi wengi kutukua faida na kufuata mutabaati sair, Kufuata zile nyendo za watu wema waliotangulia, maa jailin jadidi min almutaalimina, na huku ikiendelea kutolewa jaili mpya za wanafunzi ambao kwamba wenye kufundishwa. Na tukiingia katika malamih manhajihim alilmi, yani tukipeleleza ile manhaji yao ya ilmu, utaona mpaka kusikilia kiasi kama hiki kulipatikana alinaya, yani himma na kujitolea, bilkitabati wa taalif, katika kutunga, katika kuandika zitabu na kutunga zitabu tofauti, fi mukhtalafi alfunun, katika fani mbalimbali, wengine wakitumia fani za fiqhi, wengine wakitahasus katika hadithi, wengine wakitabahur katika tasawuf, wengine wakiingia katika sira, wengine wakiingia katika tarikh, wengine wakiingia katika tarajim ulama wal fuqaha, wakieleza tarehe za wanazuoni na wale mafakihi wao ambao kwamba walioitumikia ilmu kama hini na manhaj kama hini ya ilmu. Na tadwinul hayy lil maarif wal ulum, na kukawekwa madiwani ambao kwamba yenye kuhuisha katika ilmu zetu na kuhuisha kalam aimmatihim wa salihihim, yani maneno ya wanazuoni wao wema na ulama wao. Ndio mpaka leo zikawa zile turathun ilmi, zile nyurathi za ilmu zao zikawa kubwa, na muallafati zao zikawa ni qayima, ni zenye kusimama, na makhtutati zao zikawa ni zenye kutumikiwa, na mpaka leo haijawata wengi kufaidika na zitabu kama hizi na ilmu kama hini. Hii ndiyo manhaj ya ilmu ya twarika yetu. Ama tukiingia katika maalimu ruhiya, almaalimu ruhiya, yani mafundisho yetu ya twarika ambo kwamba yanaonasibiana kiruhia, yani mambo ya kiruh, mambo ambo kwamba yanayopitika kisufi. Asema tattafiqu twarikatu sadati Ali Baalawi, yaafikiana twarika yetu ya sada ya Ali Baalawi ma ghairiha min aturuqi sufia shar'ia, pamoja na twarika nyinginezo za kisufi ambapo kwamba ni za kisheria, fi manhajiha ruhi, katika manhaji yetu hini ya kiruh al-am ambapo kwamba iliyoenea. Yani utaona twarika ni nyingi, lakini zote zarudi katika asli moja, na zote zarudi katika lengo moja, na zote zarudi katika tasawuf moja. Illa annaha tatamayazu bisalafiyatiha dhahira, isipokuwa kwa kuwa twarika ya Al-Baalawi ilipata tamayuz, ilipata kudhihiri kulingana na salafi wao Saleh, namna walivyokuwa wakitumikia. Wa hiya iktifa ma kana alayhi alamuha alawail, namna ilivyokuwa wakifuata wale wanazuoni wa mwanzo, bi anna al-amala bil ilmi ruknuha al-asas wa rakizatuha, wenyewe wakitakidi kwa kuwa amali yoyote itakayofanywa iende kulingana na ilmu ambayo kwamba mtu alioisoma katika twarika yake, na ndio nguzo na ndio asas na ndio msingi katika twarika zetu, ni mtu kuwa na ilmu kisha akawa na amal, au ikawa ile amali yako inaenda kwa mujarrad wa ile ilmu yako ulioisoma. Lidha, kwa hili ndio unu bi ilmi alfiqhi, ndio wanazuoni wetu wa twarika ya Ali Baalawi walikuwa na himma kubwa upande wa ilmu ya fiqhi, tena inayatan baligha, himma ya kuendelea, ambapo kwamba akthara zaidi min ghairihi min alulum, kuliko elimu nyingine zozote. Na wakajishughulisha bil adab, wakawa na adabu nyingi na akhlaqi za al-Ghazaliya, akhlaqi za kisufi, za kitasawuf za Imam Ghazali. Watahadhabu biha, na wakajichonga katika tabia kama hizi, wa atharu, na wakatanguliza yote zaidi katika kufanya kazi kwao, wakawa zaidi wakiwa na khumul na istitar, yani kutojulikanwa na kujistiri, yani almuhimu kazi iendelee, na almuhimu manhaj ya wazee iendelee ya ilmu ambapo kwamba ilokuja kwa silsila iende, lakini walikuwa wao si zaidi katika kutaka shuhra na kutaka kujulikanwa, bali zaidi walikiingia katika khumul na istitar, yani kutojulikanwa na kufanya kazi kwa kadri ya ikhlasi zao. Na hii ndio asraru ruhia, hizi ndio siri zinazopatikanwa za kiruh. Fahiya ala wajhi al-umum, na hii ni inaenda kwa ndia ya umum ya watu wote, ndio inakwenda namna hii. Hata wasafaha al-Imam al-Habib Tahir bin Hussein bin Tahir Baalawi, ndo akaisifu twarika yetu al-Habib Tahir bin Hussein Baalawi, ambapo kwamba alo tawaf katika mwaka wa 1241 Hijiria, katika nubdha, kitabu chake kidogo ambapo kwamba alichokiandika fi ta'rif bitwariqa, katika kuielewesha twarika, akasema ni ihkamu aqidati ahli sunna wal jamaa, yani mambo yaliyohukumishwa ya kuelewa akida yetu ya ahli sunna wal jamaa. Na wao walikuwa ni salaful umma as-salihuna, ilikuwa ni watu wema waliotangulia kutokana na maswahaba na tabiina na tabi'in biihsan. Na ni maarifatul ahkami al-ainiya, kuweza kujua hukumu zetu za ambapo kwamba za kuwajibika za lazima, na itibau al-athari an-nabawiyya al-mukhbira an ahwali sallam, kufuata athari za Bwana Mtume Muhammad sallam ambapo kwamba ni zenye kutuhubiria na kutuwekea wazi ahwali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watamassuku bil adabi shar'iyya, na wakishikamana na adabu za kisheria, nayo ndo nahji ambapo kwamba daraja alaihi alu Baalawi, walioifuatilia hawa Baalawi tabakan an tabaka ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndio kwa ibara fupi zaidi kama alivyoeleza mwenyewe al-Imam Abdurrahman bin Abdullah Balfaqih radhiallahu anhu, asema ahadu turuqi sufia, moja katika njia za kisufi, allati asasuha alkitabu wa sunna, ambazo kwamba msingi wake mkubwa ni kuifuatilia Qur'ani na hadithi. Wa ra'suha shuhudul minna, na kitwa cha twarika yetu ya kisufi, twarika zetu za kisufi ni shuhudul minna, kuweza kuona wema na utendakazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni katika ittiba'ul mansus ala wajhi makhsus, kuweza kuzifuatilia nasi ima Qur'ani au hadithi kwa njia makhsus iliyohusishwa. Wa tahdhibul usul, na kuzichonga zile asili, ile misingi yetu zaidi, yani kuihakikisha katika ahwali zetu, litakribil usul, ili tuweze kuwa karibu kufika na Mola kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba wanazuoni wasema dhahiruha ulumuddini wal a'mal, yani twarika zetu turuku sufia, twarika zetu za kisufi, ambapo kwamba dhahiri yake utaona ni ilmu za dini na amali njema. Wabatinuha, ukizifuatilia ndani yake ni tahqiqul magamati wal ahwal, ni kuhakikisha zile daraja na zile steji na zile ahwali ambazo kwamba aliokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na adabu zake, adabuha ni saunul asrari wal ghairatu alaiha min al ibtidhal, asema ni kuhifadhi zile siri na kuweza kuwa na wivu na twarika zetu, min al ibtidhal, hata kushinda kutoa ilmu zaidi. Wa min kalami al-allamati al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya rahimahullahu ta'ala, katika maneno ambayo kwamba yalionakiliwa ya al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya, radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee, asema khulasatul qawli, kwa maneno mafupi aliyotumia asema annaha tawzi'ul awqat, kwa kuwa twarika zetu haswa ni kugawanya zile nyakati zetu bil a'mali salihat, kwa kufanya amali njema, ma kamali al-iqtida, pamoja na ukamilifu wa kufuata bisayidi sadat, bwana wa mabwana, wa tashihiha bil ikhlasi min ash-shawaib wal afat, na kuweza kusahihisha kwa ikhlas kutokana na shawaib, kutokana na mambo ambayo kwamba yalotangamanikana, mambo mabaya yenye kuharibu amali, wal afat, na maafa yenye kuharibu amali, Yote yataka kusahihishwa kwa ikhlas. Wa tathiru lqalbi min kulli khuluqin dani, na mtu kutwahirisha moyo wake kutokana na kila tabia duni, tabia ambayo kwamba haifungamani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa tahliyatuhu bikulli khuluqin sani, na mtu kujipamba kwa tabia, kwa kila tabia tukufu, tabia ambayo kwamba yenye kutaalikiana na Mtume. Warahmatu washafaka ala ibadillah, na kuwasikitikia na kuwa na kite na waja wa Mwenyezi Mungu. Wa badhlul wus'i fi ta'limihim wa irshadihim ila ma fihi najat, na kutoa juhudi zako na bidii katika kuwafundisha watu dini na kuwaongoza na kuwafikishia uokofu, yani wawe ni watu wa kuokoka na moto. Kisha atawarru anil haram shubat, na kujichunga katika mambo haramu na shubha, na taqallul min almubahati wa shahawat, na kufanya uchache kuhusiana na mambo ya anasa na mambo ya kupumbaa na mambo ya kipuzi. Waqtinamu saati al-a'mari bil-i'tizal, na kupatiliza masaa ya umri wako bil-i'tizal, kwa zaidi kujiweka kando na watu, kumtumikia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fala yukhalituna an-nasa illa litaallumi wa ta'lim, walikuwa wao hawatangamani na watu zaidi isipokuwa ni kwa dharura ya kujifundisha ama kuwafundisha watu, au kwenda juma, au kuhudhuria swala za jamaa, au ziarati kulli hamim, kuwatembelea watu muhimu katika dini ambao kwamba ni maswahiba zako, jamaa zako, na kadhalika. Pia katika kuamirisha zile ziara zao za mudhakaratil ulum, kukumbushana katika ilmu, na kadhalika ikieneza twarika kama yetu al-amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar, mtu kujishughulisha katika kuamrisha mema na kukataza mabaya, na ighathatul malhufi, kuwasaidia watu wanyonge, maasiyanati, na huku ukijihifadhi, wataafuf, na kujilazimu kuwa na ifa, kujizuia katika masala ya kutaka kutoshelezwa na watu, watawadhui, na kumnyenyekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa muragabatil khallaq, na huku ukimpeleleza Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, amu kwamba yeye ndiyo raqib, ndiyo mwenye kukuona na kukupeleleza katika ibada zako na hali yako. Walwafai bil ahdi, na pia twarika yetu yatulazimu kutekeleza ahdi na zuhudi, kuwa na mafungamano zaidi na akhira kuliko dunia. Watawakkul ala Allah, na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tilka hiya ba'dhul maalim, haya ndo baadhi ya mafundisho ambayo kwamba ni ya kiruhu yanayopatikana katika twarika yetu na yameshereheshwa zaidi kwa tafsil. Ukiyataka mambo kama haya, nenda katika kitabu cha Ihya Ulumuddin cha mwanachuoni wetu mkubwa Al-Imam Al-Ghazali, ambapo kwamba ndani yake utapata ni kalami Sadatil Alawiyina, maneno ya mabwana wa twarika yetu ya Baalawi, na muallafatihim. Pia nenda katika tungo zao utaona uwazi wa maneno kama haya, mafundisho yetu ya kiruhu, na haswa Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad rahimahullahu ta'ala. Ndio tukaambiwa man lam yutali al-ihya falaysa min al-ahya, mtu kwamba hakubahatika kushika zitabu za Ihya Ulumuddin za Al-Imam Al-Ghazali kuzisoma, basi huyo huhesabiwa si katika wale waliokuweko hai, kwa sababu ni kitabu chenye kuhuisha moyo, chenye kuhuisha ruhu. Sisi hupigania mambo yenye kuhuisha kiwiliwili, lakini tukasahau mambo muhimu ambayo kwamba yenye kuhuisha roho zetu na nyoyo zetu. Na Mwenyezi Mungu nadharia yake kubwa inalenga katika moyo wa binadamu, hailengi katika sehemu ya kiwiliwili wala sehemu ya nasaba wala sehemu aina yoyote itakavyokuwa ya kihali yote, zaidi inalenga katika moyo na roho yako ambapo kwamba ilikuweko ndani yako. Na zilishuka kwa kupatikana baadhi ya twarika za kisufi katika Yemen, kama mfano Shadhilia na twarika Kadiria.
Asema raghama wujudi baadhi turuqi sufia al-ukhra fi al-Yaman, asema zilishuka kupatikana baadhi ya twarika za kisufi ndani ya Yemen kwa kule kuja twarika ya Ali Baalawi. Yani twarika ya Ali Baalawi ilikuwa na nguvu zaidi katika Yemen hata kushinda twarika za nyinginezo za Shadhilia na Kadiria, am kwamba zote ni twarika za sufia, zote zarudi katika asli moja na manhaji moja, lakini zaidi ilikuwa na intishar katika usur zama kama hizi ni twarika ya Ali Baalawi. Na salaka fiha adadu min alalam, wakaifuata wanazuoni wengi twarika hii ni Ali Baalawi. Illa anna twarika Ali Baalawi kanat hiya alghaliba fi tilka alasqa, ikawa twarika hii ni ya Ali Baalawi ikawa imeghilibu zaidi, yani imeshinda zaidi na imepata watu wengi zaidi wafuasi katika makawanja mingi sana, na ikaenea kuenea kiupana katika miji tofauti. Na twarika hii ikawa iko wazi mafundisho yake na imeketi mbali kutokana na manhaj za, ikawa tabtaid, ikawa imesongea mbali sana kwa manhaji yake ya tarbia na istilahi zake na ramzi zake na rusum zake ambazo kwamba zilopatikana zote katika twarika. Fakanat garibat almanali lilama, ikawa mtu kuipata twarika kama hii ama kuielewa ama kuifahamu ikawa ni karibu zaidi na ni haraka. Tena adhimatu ta'thir, ikawa ina taathiri kubwa kwa mtu yoyote mwenye kuingia ndani yake, na ikawa ina haraka ya haraka sana ya kiimani, harakatun imaniyatun qawiya, yani mtu kujaa imani anajaa kwa haraka tena kwa nguvu zaidi. Tanasubil ami wal khas. Ama fi muntahaha, ama mwisho wa twarika yetu ni suluk, ni mtu kuwa yeye sasa anafuata ama mlekeo wake ama hali yake inakuwa kama hali ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ulumu zake ni za batinatun athira, elimu zake zaidi zinasukumia upande wa ndani ya moyo zaidi na ni zenye kuathiri zaidi hata kuliko nje. Nasema lakad kana tariqatu Alu Baalawi tahtadhinu turuq al-ukhra, na kadhalika twarika Alu Baalawi haikuteta na twarika nyingine, bali ilikuwa ikipiga makamama twarika nyingine. Utapata mtu yuko katika twarika Alu Baalawi na pia anaijaza twarika Shadhilia na kadhalika, pia anaijaza ya twarika ya Kadiria. Tataadab maaha, yani walikuwa wana adabu na zile twarika, wala tunkir alaiha, wala walikuwa hawazipingi wala hawazikejeli, bali watastaji min maaniha, bali mtu katika twarika ya Ali Baalawi lakini akinwa mashrab na akitukua zile nafahati na asrar na maana zinotoka katika twarika nyingine. Hata saraha muhaqiqu aimatiha, mpaka wakaweka wazi baadhi ya wanazuoni wakubwa wa twarika yetu Ali Baalawi, wakaweka wazi wakisema kwa kuwa annaha ghazaliyatu dhahir shadhuliyatul batin, wakisema kwa kuwa twarika yetu Ali Baalawi nje yake ni Imam Ghazali, lakini ndani yake ni Imam Abil Hasan Shadhili. Kwa hivyo utaona namna walivyokuwa wakinasibisha twarika yao na twarika nyinginezo za kisufi. Ndio Al-Imam Abdurrahman ibn Faqih asema dhahiruhum, yani nje yao ni vile ma sharahahu al-Imam al-Ghazali, alivyosherehesha mwenyewe Imam Ghazali, min al-ilmi wal-amal ala al-manhaj ar-rashid, yani ni elimu na amali kwa manhaji ile ile iliongozeka kwa wanazuoni wetu. Wabatinuhum, na akasema ndani yao ma awdahahu Shadhulia min tahqiqi alhaqiqa wa tajrid at-tauhid, ni vile alivyoweka wazi Abul Hasan Shadhili au twarika ya Shadhilia katika kuhakikisha uhakika wa ilmu yako na tajridi tauhid, kuijivua zaidi ni kujiweka na tauhid, yani kujivua na mambo mengine na kuilekea katika tauhid ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jullu mujahadatihim alijtihadu fi tasfiyati alfuad, mujahada wao mkubwa ni kujitahidi katika kusafisha nyoyo za umma na kuwafanyia istidadi ya taarudh, kuweza kupokea nafahati alqurbi, Yani asrari za mtu kukurubia kwa Mola wake, fi tariqi rashad, katika ndia ya uongofu. Wal iktirabu ila Allahi ta'ala bikulli gurba fi suhbati ahli al-irshad, na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ukaribu na kushikana na ahli al-irshad, watu wakubwa wenye kufanya da'wa na kuongoza watu, mpaka ikapatikana tamayuz, ikadhihiri twarika ya Sada Alu Baalawi bimujafati ahli madhahiri al-ghulu, kwa kule kujieka mbali kwake na madhari ya kujisifu kutupa mpaka. Yani ilikuwa twarika Alu Baalawi ilikuwa haina sifa nyingi, bali ilikuwa ni kazi ndiyo nyingi. Allati ibtuliyat biha ba'dhu turuqi tasawuf, kwamba haya ni maradhi na ni maonjo ama kwamba yaliwapata wengi katika baadhi ya twarika zetu za kitasawuf. Na haya yote ni kutaka kuangalia wale aimmatu turuq, wale wanazuoni walioongoza twarika, sisi ikawa twawaangalia nihaya, yani nihaya yao, mwisho wao walikuwa vipi, walifika katika makamu gani, mpaka mtu akawa anatoa sifa zake na kujiamini katika makamu tahqiq na makamu tamkin. Basi na sisi katukiathirika kuangalia wale wanazuoni mwisho wao, lakini ikawa hatuwalengi na hatuangalii wale wanazuoni mwanzo wao. Ndio kaona wanazuoni wa tasawuf wakaweka zitabu ziwili, kuna Bidayatul Hidaya na kuna Nihaya pia tu, Nihayatul Bidaya, yani Nihayatul Hidaya na kuna Bidayatul Hidaya. Kuna mwanzo wa uongofu na kadhalika pia kuna mwisho wa uongofu. Kwa hivyo sisi tunapoangalia wale wanazuoni mwisho wao ndio tunafeli katika kazi zetu. Mtu anapomuona mwanachuoni au shekhe lake amefika katika makamu ya kuheshimiwa, ya kubebwa na magari, ya kutukualikwa huku na huku kwenda kule, basi na sisi huathirika, ikawa tunataka kutia zilemba na majoho, na sisi tunataka tufanyiwe kama wao. Wakati wao hawakuanza pale, wao walianza katika makamu ya kutaabika, ya kujikalifisha, ya kutembea masafa marefu. Pengine mtu alikitembea masafa marefu kwa miguu, na pengine mtu alikiketi takriban siku kadhaa nyumbani kwake hana chakula, na wanafunzi anaosomesha pia hawana chakula, lakini wakafanya himma na mujahada mpaka Mwenyezi Mungu akawafungulia, akawafikisha katika daraja kama zile. Kwa hivyo na sisi pia taka tuangalie mwanzo wa wale ulama wetu walianza vipi kazi, tuianze ile kazi kuanzia mwanzo, tusiathirike na kazi ya wanazuoni ambapo kwamba ilofika mwisho. Mwenye kufuata namna hii hufeli katika da'wa yake. Kwa hivyo wanazuoni walipata tamayuz wa twarika Ali Baalawi kwa kutojisifu na kule kujishughulisha zaidi na kuhakikisha maani suluk ya ndani na kuwa na ikhlas na kumtegemea Mola na kuwa na zuhudi na kuwa na ikbal ala al-akhira, kuelekea zaidi akhira kuliko dunia, na iltizami al-adabi al-Ghazalia, na kushikamana na adabu za Imam Ghazali, na muthabara ala talabi al-ilmi, kudumu katika kuzengea ilmu, wal amali bihi fi ahwaliha adh-dhahir, na kuitumia ile ilmu ima kwa kuisomesha au kwa kuifanyia kazi katika ibada zako, duna taaddi dhalika ila rusumi wa madhahir ariyan almaani, pasi na kujieka mbali na kutupa mpaka katika rusum na madhahir ambapo kwamba za kutaka kuonekanwa waziwazi. Hii ndio nahji ya Sadatul Alawiyun tarika, kwa maana yake ya kihakika ni sabili lal akhira, kufuata ndia akhira, na tariki ya kuhuisha maani rabbania fil umma, maani za kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzieneza katika umma wetu Muhammadia. Na katika ishara iliyostahiki zaidi ni kwa kuwa maneno yetu ya twarika Sadatu Ali Baalawi na nisba yetu yote ikirudi kwa wanazuoni wetu, hii nitapata ni maksuratun alaihim, imehusishwa haswa katika usarim, katika famili zao za Ali Baalawi asada, japo imeingia hata kwa wasokuwa masada, lakini walikuwa ni mahadharim, watu wa Hadhramuti, na wengine walikuwa ni watu wa Yemen. Ndio hapa tukumbuka maneno ya mwanachuoni mkubwa Al-Habib As-Sayyid Muhammad bin Sharif Said Al-Bid akisema, hata kama wewe hukwenda Yemen ama si Yemen, Lakini madamu wafuata twarika kisawasawa, basi wewe pia asili yako na nasaba yako yatoka wapi? Yatoka Yemen, kwa sababu wewe ruhu yako umeishikanisha na arwaha zao, kwa sababu itikhadhuha alilmu wad'awa, wao walikipatiliza zaidi ni kusoma ilmu na kueneza ile da'wa kimanhaj, na ndio ikametameta twarika kama hii ya Sada Ali Baalawi na kuinuka juu. Na ndio utaona wengi ambao kwamba waliobahatika kuifuata twarika kama hii ya Alu Baalawi, na wao walikuwa si masada, walikuwa si masharifu, lakini wakainuka na wakatambulikana kama Alul Amudi, Alu Baabad, Alu Bajammal, Alu Bafadhil, Alu Badhib, Alu bin Afif na wengineo, ambao kwamba haswa mfano mzuri tukiulenga ni kwa Sheikh Said bin Isa Al-Amudi, huyu ambao kwamba alikuwa ni katika akran wa Faqih al-Muqaddam, yani yeye na Faqih al-Muqaddam walikuwa zama zimoja, na ndio rafiki mkubwa wa Faqih al-Muqaddam. Na huyu katika ajabu Sheikh Said bin Isa Al-Amudi ambao kwamba yeye katika nasaba ni babu yetu, na yeye nasaba yake inakwenda mpaka kwa mtoto wa Saidina Abubakar akiitwa Abdullah bin Abi Bakri radhiallahu anhu. Huyu alipita wakati mmoja katika darsa, ndio akawa Al-Faqih Muqaddam akieleza hadithi kama hii, kwa kuwa Mwenyezi Mungu hutajali katika kila saa miongoni ya usiku wakati wa sahar, na akiwauliza waja wake wema, nani ambapo kwamba anataka kusamehewa madhambi, anataka kukidhiwa haja, anataka kupozwa ugonjwa wake, anataka kuondoshewa dhiki zake. Basi Sheikh Said bin Salamudi hadithi kama hii kamuathir, akasema mimi sina elimu, mimi sina pesa, mimi sina wilaya yoyote, kwa nini nisiinuke usiku nikaitikia muito kama hunu? Basi ikawa kila siku akijilazimu kuinuka kiamu leili, akisha kuswali raka mbili zake anasoma Qur'ani kidogo sana, kisha anaketi katika mswala akisema mimi ana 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 mpaka alfajiri kiingia. Yani anamwambia Mwenyezi Mungu mimi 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 mimi, mpaka baadhi ya watoto wake wakimuuliza Sheikh Said bin Salamud, wakimwambia mbona wewe umeketi katika mswala wasema mimi mimi mimi, huombi dua yoyote? Akiwaambia kwa kuwa Mwenyezi Mungu katika masaa kama haya anatuuliza nani ataka ilmu, basi yeye yuwajibu yale majibu yote ya Mwenyezi Mungu. Ndio kaona Sheikh Said bin Isa al-Amudi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia kwa kiasi kikubwa sana, akawa na ilmu, akawa na maarifa, akawa na wilaya, akawa na mali, yani alimpatia kila upande, mpaka ikajulikanwa kwa kuwa baada ya Faqihi al-Muqaddam hakuna aliyeshiriwa kusomesha masharifu isipokuwa ni Sheikh Said bin Isa al-Amudi, ambaye kwamba yeye ndio aliwasomesha masharifu wengi sana, mpaka Al-Habib Ahmad Mashhur bin Al-Haddad yeye hakumuona Sheikh Said bin Isa al-Amudi wala hakupata zama zake, lakini ajifakhiri kwa kuwa ni shekhe lake wa ruhi, alikimsomesha mpaka usingizini, kwa sababu yeye Al-Habib Ahmad Mashhur alizaliwa katika mji wa Sheikh Said bin Isa al-Amudi Gaidun hapo Yemen, na akawa akenda akimzuru kutoka udogoni mwake. Kwa hivyo alipata bakhti Faqih Muqaddam kumwatia mswala wake, kumwatia tasbihi yake, kumwatia upanga, mpaka siku moja wakatukua panga kama lile, wakati masharifu walipokuwa wakiteta wakati huo wakipigana, Sheikh Said bin Salamudi na Faqih Muqaddam wakasema, sisi tulivunde hili panga, yani kama ishara ya kusuluhisha zita za masharifu na kuzisimamisha, kwa sababu ya bidii yao na himma yao ambapo kwamba ilikuwa iko juu kabisa. Ndio na sisi tukatabaruku madrasa kama hini yetu tukaita Sheikh Said bin Isa Al-Amudi. Kwa hiyo si lazima uwe katika sada, almuhimu ni kuifuata ile kazi yao. Lakad tashabba sairu dhalika alwadi shasi bitarikati alalawiya, hakika imeshiba jangwa la Yemen kwa tarika ya Ali Baalawi, na watoto wao wakabeba adabu zao na wakashikamana na akhlaki zao na wakaasis kujenga dunia yao kwa kutumia ilmu za kirabania, Yani waliasis kujenga dunia yao kwa kule kuwa na mafundisho ya kimwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la kheri na atuepushie kila la shari na atupe asrar na ulum za mabwana kama hawa za kiruhia dhahiran wa batina, ambapo kwamba ni za nje na za ndani, na tuende katika maslaki yao, na Mwenyezi Mungu atuhuishe na wao na atufishe na wao na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab.